Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano ya tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, tukiwa katika Juma Kuu la Pasaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 9, na somo letu la Injili litatoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi ya 25. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi ya 25. Wakati huo mmoja wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akisema, "Ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Toka wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu." Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, "Ni mimi Bwana?" Akajibu akasema, "Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakaye nisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa." Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu, "Ni mimi Rabi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, karibuni sasa tutafakari kwa pamoja neno la Mungu tulilolisikia kwa namna ya pekee tukiwa katika juma hili kuu la Pasaka, ambamo ndani yake Mama Kanisa anatuhimiza tutafakari na tuadhimishe mafumbo makuu ya wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wasikilizaji, tafakari yetu ya neno la Mungu inajikita zaidi kwenye Injili tuliyoisikia kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi 25. Neno la Mungu linatuonyesha Yesu anatabiri usaliti wa mmoja wa wanafunzi wake. Mwinjili Mathayo anaonyesha wazi utabiri wa Yesu kuhusu usaliti utakaotendwa na mmoja wa wanafunzi wake pale anapomwonyesha Yuda Iskariote akimsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Yuda Iskariote anaingiwa na tamaa ya fedha, anakuwa radhi kumuuza Bwana wake Yesu kwa wakuu wa makuhani ambao walimwona Yesu kama kikwazo na wakapanga mipango ya kumuua. Yuda Iskariote anaingiwa na kishawishi cha ubinafsi ambacho Kinampelekea kutenda usaliti huo. Anajiangalia yeye mwenyewe bila kujali kuwa kwa usaliti wake anakuwa sababu ya kumwaga damu ya mtu asiye na hatia. Anamruhusu shetani amtumie kama chombo cha kusababisha Yesu kutiwa hatiani, kuhukumiwa na kufa. Shetani kupitia wakuu wa makuhani anatumia vipande 30 vya fedha kama hongo ya kumlaghai Yuda Iskariote ili aweze kumsaliti Yesu. Na Yuda anapokea fedha hiyo akiona ina thamani kubwa kuliko damu ya Bwana wake itakayomwagika kwa sababu yake. Wapendwa wasikilizaji, Yuda Iskariote anaendelea kuonesha ubinafsi wake, hasa wa kutokuwa tayari kubadilika kutoka kwenye nia mbaya ambayo imo ndani ya moyo wake. Hii inaonekana wazi pale Yesu aliposema mbele ya wanafunzi wake wakati wa karamu kuwa mmoja wao atamsaliti. Wanafunzi kila mmoja akachomwa moyoni, je, ni nani huyo atakayemsaliti Yesu? Na kuanza kuuliza, je, ni mimi Bwana? Yuda naye kwa sababu ya ubinafsi na kiburi anakuwa miongoni mwa wanafunzi waliomuuliza Yesu, ili hali akijua moyoni mwake kuwa ndiye atakayemsaliti. Wapendwa wasikilizaji, Yuda Iskariote anazidi kutawaliwa na roho ya usaliti na kushindwa kuona ubaya wa tendo analoenda kutenda. Shetani anampa tamaa ya fedha na kushindwa kutambua thamani ya Yesu katika maisha yake, bali anatanguliza ubinafsi na kutaka kujilimbikizia utajiri wa vitu vinavyoisha. Anashindwa kuona thamani ya maisha anayopoteza ya mtu kufa bila hatia. Anamruhusu shetani atawale akili yake na atawale mawazo yake. Anaruhusu binafsi uchukue nafasi kubwa katika maisha yake na kushindwa kutambua ukuu wa Yesu katika maisha yake. Wapendwa wasikilizaji, ni dhahiri kupitia somo hili la Injili tuliosikia tunalo la kujifunza. Mama Kanisa anatuwekea somo hili ili tupate kujifunza jambo. Anamweka Yuda Iskariote mbele yetu kama mfano mbaya ambao hatupaswi kuuiga hata mara moja. Yuda Iskariote anaonekana kutawaliwa na ubinafsi wa kujijali yeye mwenyewe. Anaonekana kuwa msaliti pale anapomsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha ili atiwe mikononi mwa wakuu wa makuhani. Wapendwa wasikilizaji, sisi pia kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuanguka katika kishawishi hicho cha ubinafsi juu ya ndugu zetu tunaoishi nao, tukajipendelea sisi zaidi kuliko kuwatumikia ndugu zetu wenye shida mbalimbali. Shetani anaweza kututia kiburi cha fedha tukazitumia vibaya kwa ajili ya kuwakandamiza ndugu zetu wenye kuhitaji msaada wetu, tukajiona sisi ni bora zaidi kuliko wao na kutumia fedha zetu kuwanyanyasa na kuwatesa. Wapendwa wasikilizaji, Shetani anaweza kutushawishi tukamsaliti Yesu hasa pale tunapoenda kinyume na amri zake. Shetani anaweza kutufanya watumwa wake ambapo tukaenda tofauti na mapenzi ya Mungu, hasa pale tunapovunja sheria na amri zake kwa makusudi, ili hali tukijua kuwa tufanyalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa kufanya hivyo ni usaliti kwa Yesu. Na kwa usaliti wetu tunaofanya kila siku tunapotenda dhambi, tunazidi kumuumiza Yesu aliyeteswa msalabani kwa ajili yetu na kwa ajili ya ukombozi wetu. Basi sasa, wapendwa wasikilizaji, tufanye nini ili tuweze kujishikamanisha na Yesu? Mama Kanisa ametupa juma hili kuu la Pasaka Ili tuadhimishe fumbo la wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ni muhimu kulitumia juma hili kumuomba Mungu atuondoe katika mamlaka ya adui na atujalie sisi watumishi wake tuweze kufikia neema ya ufufuko na kudumu imara katika mafumbo ambayo kwayo tulizaliwa na tuongozwe kwa njia yake kwenye uzima mpya. Pia tumuombe Mungu atujalie kubaki waaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu hata kama tutakumbana na matatizo mengi katika kutimiza wajibu wetu kwa Mungu. Daima tumwangalie Yesu kama mfano kwetu. Yeye alijua wazi katika kulitimiza fumbo la ukombozi, mmoja wa wanafunzi wake hatamsaliti. Lakini japo alijua, hakukata tamaa. Daima aliendelea kuitimiza kazi aliyotumwa na Baba na kumkomboa mwanadamu, mimi na wewe, katika utawala wa Shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Respicius Mganyizi kutoka Jimbo Kuu la Tabora, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.